Tatizo sio dada poa, tatizo wale wanaonunua madada poa ndio matatizo. Maana biashara bila soko haiwezi endelea. Aliimba mtu mmoja Jackson Numbi, uchangu wapata soko kwa sababu wao wanaonunua. Mchana waponda ngono, jioni kwa changu doa. Biashara bila soko haiwezi endelea.
Kwa hiyo tuanze na wanaonunua.
Mchungaji mmoja Jackson Numbi aliimba.
Tuanze na wanaonunua.
Tuanze na wanunuzi. Wanunuzi hatuwakamati. Wale wakikaa hivi hivi utafikiri bila kuona mwanaume wataenda kwa mbwa, wataenda kwa mbuzi, wataondoka wenyewe. Lakini sasa wanunuzi wapo. Kwa hiyo tusihangaike na madada poa, tuhangaike na wanaowafuata huyo. Usihangaike na bia, hangaika na mnunuzi wa bia. Bia si imekaa pale? Bia haina shida yote au gongo haina shida yote gongo. Anayekunywa gongo. Na mara nyingi kukamatwa anakamatwa mnywaji na gongo lake. Hawakamati gongo tu. Anakamatwa mvutaji bange na bange lake. Kwa hiyo inatakiwa tukiwakamata madada poa tukamate na yule anayekwenda kununua. Tumuonyeshe. Wengine wanawake wameoa kabisa. Kwa hiyo tuwaonyeshe, jamani, huyu biashara yake, huyu ni mnunuzi wa hii bidhaa huyu.
Wameoa kabisa.
Huyu ndo anayefanya udada poa uwepo. Wasingekuwepo wanunuzi. We hata ukifanya biashara hapa, ndugu mtangazaji, bila wanunuzi unafunga mwenyewe. Watu wangapi wamefunga biashara zao? Mnunuzi hayupo. Zinaanza kuoza. Dada poa akae kutwa nzima, njaa inamuua, hakuna anayenunua. Hata hayo mahusiano na njaa atayafanya.
Anaachana nayo.
Mahusiano mpaka ashibe. Akimpata mtu anamwambia sijala, anaenda kumlisha kwanza apate nguvu. Lakini njaa kutwa nzima hajashiba, atafanya nani? Ataondoka mwenyewe nyumbani. Siku ya kwanza hajapata hela, siku ya pili hajapata hela, siku ya tatu njaa inamkomesha. Mwenyewe ataenda kuuza vitumbua. Mwenyewe atatafuta vitumbua. Lakini sasa tunaofanya wale madada poa wawepo sisi wanunuzi. Wanunuzi hawakamatwi ujue, wanunuzi hawasemwi. Sija wanunuzi tuwaiteje wale madada poa, si wanunuzi, si mababa poa, si hao mababa poa, si makaka poa mashoga, lakini mababa poa ujue.
Wanunuzi.
Yani sisi mababa poa. Tungekamatwa mababa poa
Hiyo biashara isingekuwepo.
Isingekuwepo. Kamata baba poa. Siku hizi tuwaache madada poa.
Okay.
Baba poa. Dada poa si anafuatwa. Mimi nilikuwa nafanya nao kazi, wanafuatwa.
Okay.
Wanatoka hapo naenda huko mjini, nilikuwa nafanya nao huduma. Mfuko wa Yesu wa kujitegemea uliwakopesha mahali fulani. Waliofungulia akaunti mateja, watumia dawa za kulevya hao na madada poa. Lakini wakiwa na kitu cha kufanya hawaendi huko.
Hawaendi. Wanakuwa busy.
Kwa sababu ya dhiki wakati mwingine huruka mpaka wanawake wanaume wawili watatu ndio anafika furaha kwake.
Hey.
Ni huruka yake.
Okay.
Zile homoni zinamhamasisha, hiyo ndio raha, kama vile kuvuta unga. Kila mtu ana furaha yake mwilini mwake, kitu gani kinamchangamsha. Wengine wanapenda hiyo, wanaume wawili watatu wanapenda tu huruka. Mwingine kwa ajili ya shida, lakini tatizo alipo kwa madada poa, tatizo alipo kwa mababa poa.
Sawa. Sasa Mchungaji Hananja, nimefurahi kupata ufafanuzi wa vitu kama hivyo. Jambo ambalo nataka tumalize nalo hapa ni jambo ambalo kidogo ni la kiimani ambayo sio ya kawaida. Mfano mzuri ni kwamba tumekuwa tuna watu maarufu. Nakumbuka hata kipindi tunampoteza Steven Kanumba, hayo mambo yalitokea. Tumepata wasanii maarufu wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina Alikiba. Watu wengi ambao ni hawa ndio mashabiki na hawa ndio sisi wa Tanzania ambao tunazungumza hivi vitu. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba hawa watu wanakuwa kwenye mtandao wanaita Freemason. Wewe una elimu kubwa kuhusiana na umefanya huduma ya uchungaji na unaendelea kufanya kwa umestaafu kwa kujitolea, lakini bado maneno yako yanaendelea kuishi. Mtu anaposema kwamba huyu fulani amefanikiwa ni Freemason au anajihusisha na mambo kama haya kutokana labda, kwa mfano wasanii wetu hawa tunawaona jinsi ambavyo wanaweka labda ishara, kwa sababu tayari ukiingia kwenye mitandao huku, ukiingia hata Google ukisearch masuala ya Freemason utakuta wana alama zao. Kwa mtu anapoona, mtazamaji anapoona kwamba huyu msanii fulani anafanya hivi na hivi, anaamini kwamba ni Freemason. Mchungaji, una uwezo ukatoa ufafanuzi kwa swala hili katika engo gani?
Wakati mwingine mimi ya mambo ya Freemason hata ukimuuliza anayesema tafsiri yake hujui hajui. Yaani watu wamekumbwa, tunamkumbwa Freemason, Freemason, lakini muulize hata kwa kilugha chenu Freemason maana yake nini, hajui hiyo kwa lugha nyumbani kwao. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anasema hata Kiingereza yeye hajui hiyo Freemason, yeye anasema kwa sababu ya unyonge na uvivu. Wakati mwingine mimi siamini wakati mwingine kama hivyo vina nguvu. Mimi naamini yupo Mungu mwenye nguvu. Maana nchi na mbingu na vyote vijazavyo dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Katika Zaburi ya 24. Na anasema kwenye Hagai sura ya 2 anasema dhahabu ni mali yangu na fedha ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Ni Mungu tu anatupa akili. Nimeambia ukizaliwa kuna mambo manne unawekeza: akili, roho, nguvu na ari ya kufanya kazi.
Watu wengi hawafanyi kwa ari. Unaona wamefanikiwa, wamefanya kwa ari, wameanzia chini sana. Sio leo tu unawaona. Wanakatika katika wanahangaika. Wewe Freemason wangetulia tu. Na Diamond wanahangaika wakicheza pale, ukipewa kucheza nyonga itauma, utavunjika. Siku tatu utauguzwa kiuno. Unavyokatika vile. Wewe katike vile ovyo ovyo utaenda kulazwa, kiuno chote kinauma, sio mchezo. Na ndio wana waoni wanenepe, yale mateso sio mchezo. Na wale hawanenepi wale. Ile kujirusha namna unenepi. Sasa ile yote shughuli ile ingekuwa Freemason ipo wanapata tabu yani. Sio wangekaa tu. Ndio wanasema kuna uchawi kwenye mipira. Golikipa nini? Golikipa anachunika, anaanguka, anaumia. Si mngeweka tu goli ya bila golikipa, mpira hauingii.
Tukaona uchawi.
Lakini hayo ni mambo tu. Na watu wananiambia Biblia imesema uchawi upo. Ukiutukuza uchawi na Freemason kama mtu wa imani, maana yake unamdharau Mungu. Mtu mmoja nimemsikia juzi anasema lazima uchawi tuutaje sana. Kuutaja sana ni kuutukuza. Tunajua kama upo lakini hauna nguvu kuliko Mungu. Na Biblia mbona imeandika uchawi? Watu wanauliza. Yaani wanajitetea hivyo, mbona maandiko yameandika uchawi? Kwenye Biblia umeandika uchawi mara 7. Na Mungu hakuja kuondoa utamaduni wa watu. Ila neno la Mungu litasukuma utamaduni wa watu pole pole. Huwezi kumhubiria Mmasai anawake 100, anawake 10 alafu mwambie awaache siku ile ile. Neno la Mungu ni taa, litamulika, atawaacha, ataona dhambi, ataona mapungufu yake, Roho Mtakatifu atamuonyesha dhambi yake.
Taratibu.
Hatuwezi kuja tukasema uchawi haupo. Mungu hakusema uchawi upo. Mungu amekuja kuondoa hiyo taratibu. Ni sisi tumwamini Mungu. Kutokumwamini Mungu ukaamini Freemason kila kitu. Sasa aliyebarikiwa na Mungu nani? Hatujasikia watu wanasema wewe amebarikiwa na Mungu. Yaani baraka zote Mungu hawezi. Freemason ndo anaweza. Hiyo ndio kumkufuru Mungu. Hayo maneno ni mabaya sana. Wayahudi hawakuingia nchi ya Kanaani, hawakunywa pombe wala hawakuzini. Walipotumwa kwenda kuipeleleza nchi, waliporudi wakaleta taarifa mbaya. Sasa tumeona majitu makubwa, hatuyawezi, marefu. Mungu amewatuma. Akasema sisi kwao ni kama panzi. Ndio hayo maneno ya Freemason. Mungu akamwambia kwa sababu mmenidharau. Hakusema kwa sababu mmezini. Hakusema kwa sababu mmekunywa pombe. No, kwa sababu mmenidharau. Mkanifananisha na majitu, wana nguvu kuliko mimi niliowatuma, hamtaingia nchi ya ahadi Kanaani. Wakati mwingine dhambi nyingine ya kumdharau Mungu. Hakuna dhambi mbaya ya kumdharau Mungu. Kwamba Freemason ndio anatoa baraka kuliko Mungu. Mtu akifanikiwa ni Freemason tu. Mambo ya kijinga kabisa. Hatuwezi kusema Mungu yupo hata siku moja. Nani wewe umeshawahi kusikia wanasema amefanikiwa kwa ajili ya Mungu? Hayupo jue. Hata wewe hapa mtangazaji ukifanikiwa unasema Freemason. Wakati wewe unahangaika unakuja mpaka Madale. Hiyo kwa Freemason si ungetulia kule mjini kitandani hela zinaingia. Uchawi ungekuwepo benki ungekuwa na hela.
Kweli.
Mimi natamani waje waniroge. Mbona mimi wanirogi kila siku nasema maneno magumu natamba. Sirogwi. Ninaye Mungu narogwaje? Mtu ukitaja kitu kila wakati unakitukuza. Mtu mmoja sana lazima tutaje tujue nguvu ya adui yetu. Adui anatajwa nguvu yake na inakuwa kutaja unafanya utafiti. Shetani kila siku tunamfunga anafungua, maombi funga, tunafunga anafungua kesho. Kesho kutwa funga, fukia katoka, weka greda, weka kimbunga anatoka. Sisi tumwamini Mungu. Kama shetani tumemshindwa, tumeomba anafungua kila wakati.
Okay.
Tuendelee kumwamini Mungu. Anayetulinda ni Mungu.
Okay.
Freemason sasa nani aliyefanikiwa kimungu tukasema amefanikiwa kimungu? Mimi sijawahi kusikia uji. Yoyote anafanikiwa, hata mhubiri wa injili akifanikiwa Freemason. Huko ndio kumtukuza shetani kabisa, kumkufuru Mungu na kumdharau Mungu kabisa.
Kabisa.
Na shetani anakwenda kutushtaki kwa Mungu. Unaona alivyonitukuza mimi. Mali wakifanikiwa hawakutaji wewe, wananitaja mimi. Ndio pale shetani alimpandisha Yesu akasema nitakupa miliki zote ukinisujudia. Yesu akasema msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Huo ushirikina kama upo, mimi naona upuzi mtupu, ujinga. Tukiwa na Mungu. Kwenye Kolosai 1:13, Kolosai ule mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 13 unasema ametuokoa kutoka nguvu za giza akatuhamisha, akatuingiza kwenye pendo la mwana wake. Shida yetu sisi hatujahama kwenye mawazo ya kijingajinga huyu. Ukitaka kuwahamisha watu pale jangwani wasisombwe na mafuriko, waondoe wapeleke Mabwepande. Ukiwaacha pale pale mafuriko yanawazoa tena.
Kabisa.
Sasa sisi shida yetu tunasema tumeokoka, tunamjua Mungu, lakini kuhama kwenye fikra na mawazo ya kijinga bado. Na ndio maana tunabaki pale pale. Na watu wanaogopa kufanikiwa. Nikifanikiwa nitakuwa Freemason. Na watu zamani walikimbia vijiji vyao. Nikifanikiwa nitarogwa. Wenzetu kule kaskazini wakajenga kwao, hawakujali.
Kweli.
Kuna maendeleo mpaka leo. Watu wajinga wote waliokimbia kwao kisa nikijenga kwetu narogwa. Kwao kuko maskini mpaka leo. Hata akifa anaogopa kurudi kwao. Maana kuko hoi, nisikieni hapa hapa mjini. Anazikwa hapa hapa mjini. Wenzetu wanarudi kwao. Magari yanaendelea kwao kuzuri. Utarudije kwenu hakueleweki. Na huku mjini unatamba unasuti.
Huko mjini unaendesha gari kwenu hakueleweki, utaona aibu. Kwa hiyo tuzikeni hapa hapa. Wenzetu walijenga huko huko miaka ya nyuma, hawakuwaza uchawi. Labda hivi sasa ndio wamejiingiza kwenye ujinga, lakini ya nyuma waliwaza elimu. Na iliyowakomboa watu wa kaskazini elimu.
Elimu.
Iliwakomboa sana. Shida yetu hata kama umesoma, Mwafrika tumelelewa kichawi kichawi. Unajua uchawi ni dini ya Mwafrika. Mtu akikusimamia nyuma anasema ondoka, unanyonya damu, unachukua nyota yangu.
Unanyonya damu.
Nyota ndio nini ujinga? Sio mtu akikukamata anashika mkono wako anachukua nyota. Wewe ndio akamkamata gavana wa benki kuu. Wajua nikamate mimi, mbona wanikamati?
Wachukue nyota.
Wanakamata watu wa kawaida hao wenzangu mimi, unakamata na nyota gani huyo? Mwenyewe uko hoi. Wewe amegandamizwa na nyota au mwezi. Hapo unachukua. Kwa hiyo mawazo ya sisi mawazo yetu, uchawi ni dini ya Mwafrika. Wazungu wakuja kuondoa wakaona ujinga. Lakini lile wazo letu linabaki pale pale. Ndio maana hata ibada zetu ili ziwe nzuri kama za kichawi kichawi hivi. Kama za kupiga ramli hivi, za kuchonganisha chonganisha, mama mkwe mchawi, baba mkwe mchawi, wa Afrika wanashangilia sana. Badala ya kurudi na majibu kwenye ibada, anarudi na maswali tena, mama mkwe mchawi, baba mkwe mchawi, ndugu zako wachawi. Hapo sisi tunafurahi sana. Ndio maana wanasaikolojia katika nchi za Kiafrika wana tabu. Ukisema naye mtu hivi hivi bila kumzungumza uchawi au kumpa kitu cha kushika, hata kinyesi cha paka, anaona hajafurahi. Kwa nini? Uchawi ni dini ya Mwafrika ilikuwa. Wazungu walikuja kuona ya kishenzi wakasukuma huko. Lakini mawazo hatujahama. Tunahitaji ukombozi wa fikra kuliko maombi. Fikra zetu zikombolewe, kwamba maendeleo yetu Mungu anaweza na juhudi.
Okay.
Afanyaye kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Mungu anabariki mkono utendao kazi kwa juhudi. Habariki watendao kazi na Freemason. Wako wapi Freemason? Huu maskini huu rafiki yangu. Majambazi wangebeba bunduki, wakubali kufa. Wangeenda kwa Freemason. Wewe jambazi, Panya Road wangebeba mapanga. Na Freemason wapo, wapate tabu. Wanapata tabu Panya Road. Oh, usifanye mchezo. Ukijiingiza kwenye Panya Road ujue utakoma. Utatamani ardhi ipasuke. Sasa Panya Road ingekuwa kuna hela Freemason, Panya Road anaenda kufanya nini? Mimi aliandika mtu mmoja pale, nilisema hata clip yangu moja, mimi Freemason. Nikamwambia mimi nataka kupata hizo hela.
Ah?
Nikaandika kwenye bango lake, tata namba ile, nikapiga, nataka mimi hizo hela. Akaniambia una umri gani? Wale psychologist wana akili. Wakajua nimestaafu, wanajua nataka hela. Akaniambia niingizie 200,000 kwanza.
Ah ah.
Sasa wewe mimi unanipa hela, alafu 200,000 tena ya nini? Nikamwambia basi mimi ni mkurugenzi wa halmashauri. Bango lako umeweka hujalipia nini? Hujalipia kodi. Alizima mwenyewe simu. Nimepiga hajapokea tena. Hakuna cha Freemason wala free mjenzi wala free carpenter. Puzi mtupu tu. Sisi tunamwamini Mungu. Hatuwezi kutukuza Freemason. Unasema madhabahuni unatukuza Freemason. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Bible inasimulia. Mtu anayetajwa sana kila wakati, maana yake anapata nafasi kwenye maisha. Hata uongo ukitajwa sana unakuwa ukweli. Kwa hiyo watu wanatutisha tu. Tutafute fedha. Hakuna Freemason wala free ujenzi wala free carpenter. Yupo Mungu peke yake zaidi ya Freemason. Kutukuza Freemason, kutukuza uchawi ni kumdharau Mungu. Hatutaingia mbinguni. Mungu anakasirika kudharauliwa. Kuvifanya vitu vingine vina nguvu. Hivi hakuna wachungaji waliopata fedha kwa injili tu. Na mali, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwenye hela Mungu mwanajeshi. Hawezi kuingiliwa na Freemason, hawezi kuingiliwa na mchawi. Yeye ni mjeshi. Kwenye mali ni mjeshi. Wewe utaingia kwenye Pentagon hivi hivi ovyo ovyo. Kwa Mungu ukachukue. Freemason ni upuzi tu. Hakuna cha Freemason. Hawa juhudi yao. Hata iwe juhudi ya mambo ya kawaida, lakini juhudi yao. Afanye kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Mungu anabariki mkono utendao kazi kwa juhudi. Mithali sura ya 10. Mstari wa 18 anasema mambo mazuri kweli. Fanya kazi kwa juhudi na unabarikiwa. Mithali sura ya 8 mstari wa 10.
Okay.
Kumcha Bwana ni utajiri. Mithali sura ya 22 mstari wa 4. Mche Mungu kwanza. Ukimcha Mungu unasonga mbele kwenye maisha. Sasa wewe hela ukipata yote inagawanywa. Mama umekwenda kula bata, sasa si bata gani? Unakwenda kujibatua. Bata ba unajibatua.
Sawa, sawa Mchungaji Hananja. Naomba nimalize kwa swali langu hili la mwisho kabisa. Nimekuwa nikiona unahubiri na mahubiri yako mara nyingi unatumia mifano na unatoa maandiko. Wewe sio yule mchungaji wa kutoa mapepo? Na kwa nini haujawa kwenye upande huo?
Huduma ya kutoa mapepo sio ya matangazo. Unaweza kufanya. Watu wengine wanatangaza, lakini tunatoa kimya kimya. Kwa sababu kutoa mapepo ni agizo la Yesu.
Wekeni mikono kwa wagonjwa, toeni pepo. Hilo ni agizo, hatuwezi kukataa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu kama ana pepo, natoa mipepo tu.
Mm.
Wakati mwingine wengine sio mapepo, uchungu.
Uchungu.
Wengi uchungu.
Mm.
Ndio maana umuone tajiri anguke pepo. Unaanguka pepo wakati mwingine sio ambao tuko hoi huko.
Na njaa.
Ukiona tajiri ameanguka pepo, amelitafuta mwenyewe. Matajiri wengi hawaanguki mapepo.
Okay. Mm. Anaanguka maskini.
Wewe ombea hapa, wewe sisi wanyonge. Kwanza kwanza tutakuwa na uchungu sana hata wa maisha.
Mm.
Kwa hiyo unapopiga makelele pale, mtu anaenda mbali, anazama maumivu, analipuka.
Chini huko.
Homoni fulani zinapanda, analipuka. Hayo yote ni mapepo. Lakini mapepo pia wanachagua. Mimi hapa hata uombeje silipuki pepo. Kwa hiyo mimi mapepo tu yatolewe tu, maana ni agizo la Biblia.
Okay.
Lakini uchungu kwanza ndio wakati unasababisha hayo.
Mm.
Wengi sio mapepo, wengi uchungu. Utamuona wengine pia wanapenda kubebwa bebwa, si nini, anaanguka pale, anaona sifa.
Mm.
Kwa na mic hatufanyi maonyesho wakati mwingine. Sasa wakati mwingine wote mmeokoka, mapepo yanatoka wapi tena? Mapepo tayari ushaokoka, unatoka wapi mapepo?
Okay. Na
Kwa hiyo ni mambo mengine yapo tu, lakini mapepo ni agizo la Biblia.
mm. Sawa.
Na Yesu alitoa mapepo.
Mm.
Ponyeni watu, hiyo ndio Injili.
Mm.
Lakini wakati mwingine sio mapepo, mengi ni uchungu. Na usimuone mtu analia kanisani utafikia amepata upako. Uchungu ule, anaona sura la mtu aliyemkwaza.
Mm.
Amefumba macho analiona, yuko mle mle kachukua mumewe ataacha kulia. Na yeye anaabudu. Yuko mle mle amevunja uchumba ataacha kulia. Yuko mle mle wako boyfriend na girlfriend.
Mm.
Wanaendelea tu na mahusiano na wamepiga injili, wanaona hukumu, wanaanza kulia.
Mm.
Wanasema upako, uchungu. Kuna makwazo moyoni. Kwa hiyo mimi nafanya huduma hiyo.
Mm. Okay.
Maombi na maombezi tunafanya kwa kwenda mbele. Lakini sio kila wakati unatangaza kila mahali.
Okay.
Kuna wengine wanatangaza haki yao, wengine kimya kimya.
Ah.
Kuna timu zinacheza Ndondo Cup wanacheza vizuri tu japokuwa watangazwi. Hizi ligi kuu wanaonekana.
Mm.
Watu wa Ndondo Cup ukifuatilia unakuta watu vizuri sana huko. Wanakanyaga bolu mpaka unashangaa, huyu kwa nini yuko hapa?
Mm.
Ukifuatilia makanisa ya kimya kimya anafanya huduma nyingi na kubwa.
Mm.
Na kutangaza sio mbaya kwenye vyombo vya habari. Vyombo vya habari ni madhabahu ndefu, madhabahu kubwa, tuzitumie pia. Lakini pia tufanye huduma hata kimya kimya ziendelee. Wote wako sawa. Wote dinari.
Okay. Okay.
Anayetangaza na asiyetangaza sawa.
Okay.
Wote wanapewa dinari. Kwa hiyo tunatoa mapepo wakati mwingine kimya kimya tu.
Sawa. Okay. Sawa. Umeikalili Biblia nzima?
Kwa kiasi mimi sio msomi wa Biblia. Naweza kukaa hata mwezi mzima nisome Biblia.
Mm.
Ila nikitaka kushika vifungu fulani vya kunisaidia kwenye masomo huwa ninavinyonya kwa muda mfupi sana.
Mm.
Nikisoma kinabaki.
Okay.
Hata ukiniambia hapa fungua Biblia mimi napotea kabisa.
Ah.
Yaani kabisa niambia hapa fungua Biblia kitabu cha Ezekiel wapi sioni.
Uone.
Napotea. Ila sasa nikitaka kushika vile vifungu vya kunisaidia, huku naangalia television, huku naongea na familia yangu, huku na vidaka usiku.
Mm.
Saa 5 naenda kulala tayari nimeshavimeza hivi.
Ah.
Kesho na meza vingine. Ndivyo nilivyosoma. Darasa kwanza nimesoma hivyo hivyo.
Eh.
Nikaenda nikasoma chuo Teku Teflexan University, nimesoma kwa mazingira hayo hayo.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa kushika. Sio mwandishi, kuandika napata tabu.
Sio mwandishi. Ah.
Sio mtu wa kusoma kufungua Bible, napata shida kweli. Sio kwamba nasoma Bible, yaani tangu nimeanza kusoma, nimeisoma kwenye sherehe basi, sijasoma tena.
Mm.
Naweza kukaa hata mwezi nisisome.
Okay.
Maana kila mtu ana kitu chake, ukipungukiwa huko unapata huko. Mimi siwezi kuhubiri na kusoma hivi. Nikiinama mara ya kwanza, mara ya pili nimepotea. Wale wanahubiri na kusoma naona wana akili kubwa sana. Waangalie watu, watazame hapa chini, waseme, mawasiliano ya mdomo na macho na kichwa na watu sio kazi ndogo.
Eh. Mm. Na
Sasa mimi nikifanya vile ninapotea.
unapotea.
Mimi kazi yangu nishike kichwani, ninyonye hata mistari 5, 10, 15 kichwani, hapo nizungumze hapo mpaka asubuhi kama nimekunywa supu ya ulimi wa mbuzi.
Mm.
Hapo utafikiri niko studio ujue. Hamna kunyamaza hapo. Neno hili halijakwisha linakuja hili.
Unakuja lingine.
Mstari haujaisha unakuja mwingine. Hapo natamani niendelee kutwa nzima.
Okay.
Na kesho nanyonya tena mingine, naenda tena. Hata wiki nzima nimenyonya.
Unaenda tena.
Ni hivyo, ni mtu Mungu amempa kila mtu kitu chake. Na siwezi kwamba najisifu, jikubali ulivyo.
Mm.
Una kitu cha ziada kwenye maisha ila mwenyewe ukiona wakati mwingine. Na pia ukikubali, kifanyie juhudi. Kila kitu kinataka juhudi. Hata hiyo mistari nilianza kuishika kwa juhudi, kwenye maigizo nashika, nafanya hivi, napenda hivyo.
Mm. Kwa juhudi. Mm. Okay, sawa.
Hiyo.
Maneno yako ambayo umekuwa ukiyazungumza yamewasaidia watu kwa kiasi gani kwa mrejesho ambao wewe umekuwa ukiupata?
Kwanza nimeona mrejesho wa kufahamika. Nafahamika sana kwa dalili hiyo kwamba watu yamewasaidia.
Mm. Mm.
Nafahamika pia kwa njia nzuri.
Mm.
Watu unaweza ukafahamika kwa mtazamo mbaya, lakini kwa mtazamo mzuri napata mialiko mingi, yanasaidia watu na watu wananipigia simu wanasema umetusaidia, unatuponya.
Mm. Okay. Mm.
Wako wachache wanaokosoa, Kwa njia au wanakosoa kwa njia ya matusi au pia ni sawa.
Mm.
Huo ndio mtazamo wao, hiyo ndio njia yao juu. Na huwezi kuibadilisha, unakubali kwa njia yote.
Mm.
Lakini naona kuna manufaa. Kuna watu wengi wamenifuata, kuna watu wengi wanaleta watoto wao madawa ya kulevya wengi. Hata jana nilipokea kama vijana wanne.
Mm.
Na jana nimesafirisha mwingine niliyokaa naye hapa miezi 9, amerudi kwao mzima.
Okay. Mm. Mzima.
Mgonjwa wa akili kabisa amerudi kwao. Kwa hiyo hapo daftari langu kwa watu wengi hapo wanakuja tangu nimestaafu.
Mm.
Nina watu zaidi ya 100 na kitu wanakuja hapa nyumbani na watoto wao.
Okay. Safi sana.
Watu wa vyombo vya habari mbalimbali mnanifuata kama hivi, mmenifanya kujulikana. Kwani zamani mlikuwa mnanijua.
Sawa.
Mineno hii Tanzania kiwanda, kiwanda changu domo langu juu.
Sawa.
Mpaka Amerika mimi nimeitwa juu.
Ah.
Naondoka Amerika, Minnesota, Texas, California, Qatar, South Africa, kote ninatakiwa.
Okay.
Kwa hiyo hauwezi kuitwa hivyo kama watu hawajawasaidia wewe. Na mtu akitaka kusaidika anasaidika, akikataa hata ufanyeje.
Safi sana. Anasaidia. Hawezi kusaidika.
Mtu kama hakutaki hata ukifanyaje.
Mm.
Anakuomba 5,000 ukimpa na sanda ningesema 10,000. Ameomba 5,000. Maana yake hakutaki, anasema mchoyo huyu.
Mm.
Nimeomba amenipa 5,000 tu. Hapo hakutaki huyu.
Mm. Okay.
Yeye ameomba 5,000, umempa kama alivyoomba. Sema hivi kweli amenipa 5,000 tu na hela anazo. Wewe si uliomba 5.
Mm.
Ukitoa bunda la 100,000 sana. Sasa angenipa hata 10,000. Mtu unanua hata umfanyieje, hata bado atakusema vibaya.
Sawa.
Moyoni mwake hakutaki. Yeye moyoni mwake hakuna upendo kwa watu. Moyoni mwake kuna hasira na chuki iliyopandikizwa kwenye maisha. Hata ufanyeje, hata umwambie mji unaungua moto, sasa anasema nani?
Mm.
Yuko tayari aungue kuliko kutoka.
Asante sana bwana Mchungaji Hananja kwa muda wako ambao umeweza kutupatia. Tumefurahi kupata haya masomo. Nafikiri pia watazamaji watatoa maoni yao kupitia sehemu ya comment kwa kile ambacho umeweza kutuambia hapa. Niwakumbushe tu, mnaweza mkasubscribe kupitia YouTube channel yetu hapo chini kwenye maneno mekundu, lakini pia mkitufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram, huko mnaweza mkatupata kama Bongo Touch. Mchungaji, na wewe una Instagram?
Yes. Ndio.
Hananja.
Hananja Ara.
Hananja Ara. Mnaweza mkampata pia huko kwa mafundisho na mambo mengi, kama una mtoto ana tatizo labda madawa na vitu kama hivyo. Pia ana kituo cha, niliona unajenga kituo sehemu fulani.
Ndio, Mlandizi kule najenga Ngeta Station.
Yeah. Okay.
Najenga sober house, haijaisha vizuri lakini napambana.
Mm.
Pia tuna kitabu tumeandika, watu wakitusaidia kuprint tunagawa bure.
Okay.
Yajifunze madhara ya dawa za kulevya.
Okay.
Tumeruhusiwa na mamlaka ya dawa za kulevya.
Okay.
Lakini natunza watoto wadogo, Real Life Ministry, mimi mlezi wako Buza miaka 3 mpaka 5 wanaotelekezwa na mazingira magumu.
Okay. Mm. Mm.
Lakini pia niko na Mwarugaja, Captain Mwarugaja.
Mm.
Tumeanzisha shule miaka nyuma huko Mkuranga, Chungubweni.
Mm. Mm.
Inaitwa Nanasifu Orphanage Center, wanasoma bure form 1 mpaka form 4.
Okay.
Lakini mimi mlezi wa viziwi na mabubu Kilolo Iringa, natengeneza sabuni. Mimi mlezi wa college moja inaitwa Testimony College hapo Madale.
Mm. Mm.
Wanasoma unesi, maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii.
Mm.
Mimi mlezi wa mgahawa wa vijana wa dawa za kulevya, ugali jero mboga kwenu. Hapo unakuja na mboga yako na ugali na mboga yako, ugali upo.
Ugali upo.
Saizi na tunaingia kwenye chama cha bodaboda na bajaji, inaendelea, najenga sober house huko.
Mm. Okay.
Lakini pia mlezi wa kituo cha msaada wa kisheria kwa watu ambao wanasumbuliwa na mambo ya sheria, na kina wakili msomi Silayo.
Mm. Mm. Okay.
Mtu akiwa na tatizo la kisheria anatuona.
Sawa sawa.
Tunapanda mahakamani, tunaenda polisi, maisha yanaendelea.
Sawa sawa. Kwa mengi zaidi unaweza ukamfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram kama Hananja R.